Ndugu zangu, hebu subiri kwanza kabla hujaendelea kuangalia huko mbele. Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza basi hayo maneno nawe kama bado hujasubscribe. Subscribe. Angalia anaacha. Yaani huyu nyie
Mizimu we, mizimu. Mizimu naitogole.
Ni nani tena huyo anataka kuvuruga zoezi letu? Hivi ananijua vizuri mtu moto? Anataka nimweke hadharani? Jitokeze kabla sijakufanya kitu kibaya. Kaka Athumani.
Manyuzi wewe, mbona unajificha? Jionyeshe sasa kama wewe ni mwanaume kweli na unajiamini, kuja hapa kilingeni. Jionyeshe tukukamue nyunga sisi. Tupo na mwanaume mwenzako Mnyang'indo, mtu moto. Jitokeze ya kuonyeshe cha mtemakuni. Mbona unajificha? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Jitokeze tukumalize.
Tunajua wewe ni Athumani Makofi. Jitokeze sasa. Mbona unapiga makofi hali ya kuwa huonekani? Sisi tulikuwa na mipango ya kukufuata huko huko hekaluni kwako, ili hali umekuja mwenyewe, umevamia msitu wa vibwengo. Jitokeze sasa.
Kaka kaka, ui mashavu yangu mimi. Mtu moto, tunakuachia wewe baba yetu. Sisi hatuna uwezo. Huyu mtu anatia makofi kama hana akili timamu. Kujitokeza hataki kujitokeza. Sasa ni bora angejitokeza ili mradi unaweza kukwepa. Sasa haya makofi hayakwepeki. Yaani unalisikia tu limekuja shavuni. Ui, jamani anatuua huyu. Wawe, wota tena ni makofi yako yanauma we bwana. Bora ujitokeze unipeleke kwenye msitu wa mizagamuo.
We Bikachala, unaongea ujinga gani huo mbele yangu? Yaani mimi mme wako Mzee Mdoe niko hapa, halafu unamwambia mwanaume akupeleke kwenye msitu wa mizagamuo? Ina maana unanichukuliaje? Umekosa uvumilivu. Vumilia, hayo ni makofi tu bwana. Wacha kunidhalilisha mimi.
We mafuta nini? Mzee Mdoe, naomba uniache. Naomba uniache kabisa. Unajua makofi yake yanauma kiasi gani? Mimi naweza kuvumilia? Mimi ni mwanamke. Siwezi kuvumilia makofi mazito kama haya. Ni bora nipeleke kwenye msitu wa mizagamuo, akanizagamue tumalizane. Ui, naomba twende msituni.
Tulia Bikachala. Bwana mdogo unayepiga makofi hali ya kuwa umejificha, jitokeze. Naomba ujitokeze. Mimi mtu moto nakwambia, jitokeze. Nakupa dakika 2 tu. Ukichelewa kujitokeza na kufuata huko huko gizani ili nije nikufanye kitu kibaya.
Cheke. Nicheke leo hapa ni pamoto, mmeyakanyaga mmeyavagaa, mtu moto huyo huyo, mtu moto kayakanyaga, bungu bungu huyo huyo, bungu bungu kayakanyaga, huyo bikachala huyo huyo, bikachala kayakanyaga.
Bwana mdogo, acha dharau, tulia. Wewe ni kafara au unadhani ndio umeokoka? Hawezi kukuokoa huyu, lazima tukutoe kafara. Kaa kwa kutulia wewe mpumbavu.
Nicheke, kafara ya nyoko. Asa wewe kafara ya nyoko. Ai, kafara ya nyoko. Ui, kafara ya nyoko. Ai, kafara ya nyoko. Kalunde, jiandae twende zetu hekaluni. Hakuna mtu atakayetolewa kafara hapa. Hawa wameavagaa tayari. Ashumani.
Kunyangisi ameondoka. Hizi ni dharau hizi kwa kweli.
Hizo dharau za nyoko. Dharau za nyoko. Mtu moto, dharau za nyoko. Ai, dharau za nyoko. Nani atabaki hapa? Mimi mwenyewe naenda zangu kwa mpenzi wangu Shemtoi, naenda zangu hekaruni, hakuna mtu atakayetolewa kafara. Manyuzi, watoto wadogo sana, mafuta kiasi wale. Hivyo wanadhani wametukomoa? Hata nikitaka sasa hivi nawafuata. Wale ni kafara tu. Popote watakapokwenda lazima tutawarudisha hapa kilingeni. Sasa wewe Mwantumu na mwenzako Kitundu hamruhusiwi kuondoka hapa. Kama unataka nikumalize, nyanyua mguu wako. Ui, ondokeni.
Allah! Allah!
Hicho ndo mlichokuwa mnakitaka. Mmeyavagaa, mmevamia msitu wa vibwengo. Sasa mnadhani mimi nitaendelea kukaa hapa? Nawezaje? Kwa mfano, narudi zangu hekaluni. Siwezi kuishi na wachawi mimi. Mimi sio mchawi, naenda zangu hekaluni.
Kitundu, tunakuamini sana, wewe si msaliti. Nafikiri utaendelea kuishi na sisi katika hiki kilinge, na kutuma wewe pamoja na Bikachala. Nendeni mkamlete mmoja kati ya wale vijana waliokimbia hapa. Tunataka tumtoe kafara ili tuongeze nguvu za kutosha. Huyu mtu anayepiga makofi amejificha gizani, tukitoa kafara hataweza kufanya huu nyang'indo.
Kitundu, hata mimi nakuamini sana kijana. Hufananii kabisa kuishi kwenye hekalu la makofi. Wewe ni wa hapa, ishi na sisi, twende tukaifanye kazi hiyo tuliyotumwa na mkuu wetu hapa Mtu Moto. Twende tukamlete mmoja kati ya wale vijana ili watolewe kafara. Au unasemaje Kitundu? Tunakuamini sana kijana wetu.
Hata mimi niongezee hapo. Kitundu, nilikuona kijana wa hovyo sana mwanzoni, lakini umefanya kazi nzuri, umepambana na sisi pamoja, umemleta Shemtoi hapa, ila kidogo mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunakuomba kijana wetu, endelea kuishi na sisi hapa, tuimalize hii kazi. Wale tunawadhibiti tu, hawana lolote. Tulia hapa kijana wetu jemedali Kitundu. Mnaumwa kisentambo nyie. Risala fupi ya maisha yangu. Mimi Kitundu Mnyang'indo, Black America, mtu mwenye roho mbaya ambaye sithaminiki. Siwezi kuishi hapa. Mimi ni bendera fuata upepo. Nilikuwa nakuja hapa kuishi hapa, nimekubali kwa sababu ya Kalunde. Kama Kalunde kaondoka kaenda hekalu la makofi, mimi naendeleaje kuishi hapa? Mimi sio ndugu yenu, msinishobokee, hatuna mahusiano ya kidamu. Naenda zangu hekaluni.
Allah! Allah!